Naomba tukae. Waheshimiwa, kabla sikuendelea, nami nina bosi wangu hapa na haitakuwa heshima nizungumze kabla yeye kusalimiana nanyi. Kwa naomba nimwalike Rais mstaafu Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete aje asalimie.
Arise, shine, usiogope, we amini tu. Mheshimiwa Rais, hata hizi maiki hazikutegemea mimi nitasema, ndio maana napiga kelele. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Askofu Mkuu, Mheshimiwa Mtume Mwamposa, ndugu viongozi, nakushukuru Rais kunipa nafasi ya kusema kidogo. Sikujiandaa kwa ajili hilo, lakini mimi namshukuru Mwamposa kwa sababu aliniletea mwaliko, kwa sababu ni jirani yangu, kutoka hapa kwenu tu ni nyumbani kwangu hapo, na kwa hiyo bado tuna miadi ya Mtume nimkaribishe nyumbani na mke wake, maana kuna wakati alipotoa picha ya mke wake ukawa na maneno mengi, wakawa wanasema hatukujua kama Mtume ameoa. Sasa basi na mie nilikuwa sijajua, kukaribisha na mke wake. Lakini mimi nawapongezeni sana kwa sherehe hii ya leo, mmeiheshimisha kwa wingi wenu na kwa taratibu zote zilizofanyika za sherehe yenyewe. Nawapongeza kwa hema hili, maana aliponialika akasema na kualika uje kufungua hema. Mimi nilikuwa nimezoea yale mahema yale. Sasa hili sijui ni hema ama ni nyumba, sijui bwana. Nawapongezeni sana kwa hatua hii kubwa mliofikia. Lakini mimi nakushukuru pia, nawashukuru kwa maombi mliofanya kwa rais wetu. Kazi ya kuwa rais ni kazi kubwa, nimeifanya mie, najua ina mitihani mingi, ina changamoto nyingi, lakini wakati wote ukipata wenzako wanakuombea, ndipo unapopata nguvu ya kukabiliana na changamoto zilizokuwepo. Kwa leo mmefanya jambo kubwa sana, kubwa sana. Nyewe wenyewe mnaweza kuliona ni dogo kwa sababu ni maisha yenu ya kawaida kuombea, lakini kwa sisi wengine, hasa kwa rais ambaye ana kazi kubwa na kazi ngumu ya kulea na kuongoza taifa hili la watu milioni 61 sasa, na atakapomaliza 2030 watu tutakuwa milioni 70, kwa kweli anastahili kuombewa. Kwa mimi hilo limenifurahisha sana, zaidi ya kuwapongeza kwa mafanikio haya mliyoyapata, niwashukuru kwa hilo, lakini muendelee kuliombea taifa letu liendelee kuwa na amani, liendelee kuwa na utulivu, Na kama mlivyosema wenyewe kwenye maombi yenu, yeyote mwenye jicho baya asifanikiwe katika ubaya anaokusudia kuufanya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kusalimia na watakieni sherehe njema.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu, na nitambue uwepo wako, lakini pia nitambue uwepo wa Baba Askofu Dr. Dastan Maboya, askofu mkuu wa kanisa la Calvary, lakini pamoja na wahasha maaskofu wote ambao mko hapa pamoja nasi. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Innocent Bashungwa pamoja na mawaziri wengine wote mliopo. Mawaziri naomba msimame, mliopo nasi hapa, asanteni sana. Nitambue pia uwepo wa mkuu wa mkoa, lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye